Vitisho si vizuri, vinanifanya niishi kwa mashaka, hali ya kuwa niko katika hali hii. Sasa na mtu anataka mimi kwamba nisimfuatilie huyo mtu kwamba hizo pesa siwezi kutoa. Mimi lazima nipate haki yangu na lazima nifuatilie. Na wao wanasema kwa sababu nimefanya interview, kuna mtu ameona hizo, kwa nini kama huyo ndugu yao hana uwezo wa kutoa hivyo hiyo pesa, na kwa nini mimi niendelee kudai?
Saidi aliyetobolewa macho na Scorpion atishiwa kuuawa. Siku chache zilizopita Global TV ilifanya mahojiano na Said Mrisho, mhanga wa tukio la kuchomwa visu kisha kutobolewa macho na Salum Njwete maarufu kama Scorpion, akijieleza jinsi maisha yake yalivyobadilika baada ya tukio hilo lililotokea miaka 5 iliyopita katika eneo la Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam. Kwa kipindi chote hicho, Scorpion anaendelea kutumikia adhabu ya kifungo cha miaka 7 aliyohukumiwa gerezani, huku tetesi zikieleza kwamba yupo kwenye hatua za mwisho kuachiwa kwa msamaha wa parole. Hata hivyo, muda mfupi baada ya mahojiano hayo aliyoyafanya Saidi na mwandishi wetu Richard Bukos na Isa Mnali, yameibuka malalamiko mapya kutoka kwa Saidi akidai kwamba kuna watu wamekuwa wakimpigia simu na kumtishia maisha yake.
Sasa mwezi wa 10 atatokaje wakati kile kifungo amehukumiwa 2018? Ina maana bado miaka 7 haijafika. Mimi toka nipate matatizo sasa hivi ni miaka 5. Atatokaje mwezi wa 10? Na hiyo kesi imehukumiwa 2018, maana mpaka sasa haijafika miaka 7. Akasema itafika mwezi wa 10, ikishafika atatoka. Sasa mimi nilishindwa kujua, na mpaka sasa sijui pesa nitaipataje, kwa sababu nimekwenda kumuona mpelelezi wangu wa kesi, alichokisema kwamba bwana, kwa sababu hiyo ni fidia, kama ni fidia mimi kuifuatilia sitaweza kuifuatilia, ingekuwa ni faini sawa. Sasa je, mimi kesi yangu imesimamiwa na jamhuri, jamhuri itanisaidiaje mpaka hapa tulipofikia? Imenisaidia mtu kweli amehukumiwa, imenisaidia ameambiwa atoe fidia milioni 30. Je, itanisaidiaje jamhuri mimi nipate haki yangu hapa nilipo? Kwa sababu macho hafanyi kazi, wala sijui nitampata wapi hata anapotoka.
Sasa umekuwa ukipokea vitisho mara kwa mara, unasema unapigiwa simu, unatishiwa maisha. Sasa wewe umechukua hatua gani kutokana kufuatia swala hilo?
Mimi nilichokifanya huwa nimeamua kuacha, kwa sababu vitisho nilivyoletewa sasa hivi nina almost kama wiki hivi naona sijapigiwa hizo simu, ila mwanzoni kwa wananipigia sana, na napoona vitaendelea basi nitakwenda kwenye vyombo vya sheria, nitakwenda kuviripoti. Nimesikilizia ndani ya hizi wiki naona kimya, ila vinapoendelea nitakwenda kutoa ripoti, kwa sababu vitisho si vizuri, vinanifanya niishi kwa mashaka, hali ya kuwa niko katika hali hii. Sasa na mtu anataka mimi kwamba nisimfuatilie huyo mtu kwamba hizo pesa siwezi kutoa. Mimi lazima nipate haki yangu na lazima nifuatilie. Na wao wanasema kwa sababu nimefanya interview, kuna mtu ameona hizo, kwa nini kama huyo ndugu yao hana uwezo wa kutoa hivyo hiyo pesa, na kwa nini mimi niendelee kudai? Kama vipi watanimaliza? Sasa ni kweli ni kitu ambacho mwenyewe kinanisikitisha sana na kinanitisha, kwa sababu nchi yetu hii ni huru. Sasa inapokuja vitisho kama hivi, kuna baadhi ya wananchi wengine hatuishi kwa amani, ni changamoto sana. Nikifikiria mtu kahukumiwa miaka 7, kaninyofoa macho, kanichoma visu vya tumboni, bado kahukumiwa miaka 7. Alafu nikifikiria hata bado vitisho vingine vinaendelea, ni hairidhishi kwa kweli. Nalilia sana serikali yangu iweze kuvipata vitu kama hivi, iweze kusikia kilio changu kwa rais na kwa viongozi wengine wote wahusika.
Ulijaribu kufanya utaratibu wa kisheria ili kulipwa pesa yako?
Utaratibu wa kisheria nilijaribu kuufanya na nilipambana sana, kwa sababu hata pale anahukumiwa mimi nikarudi tena pale nikamwambia huyu amehukumiwa na pesa itakiwa itoke papo kwa hapo, mimi sijui pesa nitaipataje pesa. Baada hapo nikarudi tena kaniambia nije kuchukua nakala ya hukumu, nikaenda nikachukua. Kuna document ilikuwa inatakiwa, wakaniambia hii document inapatikana mahakama kuu. Wakati naenda kule mahakama kuu kufuatilia hiyo document alafu nikazie hukumu, wakaniambia kwamba huyo mtu amekata rufaa, na ile kesi ikaendelea pale baadaye kukata rufaa, lakini jaji akafuatilia ile kesi na akaambia bwana aendelee na hukumu, adhabu zote zilizotolewa aendelee nazo.
Tukalilia sana na kumuomba pale na mwanasheria wangu, kwa sababu mimi kesi yangu ni ya jamhuri. Jamhuri ndio ilikuwa inanisimamia kwamba yeye tukazie hukumu na hukumu iongezeke, na yeye ameshindwa kwa sababu alikuwa anaitia hasara serikali, anatumia gari ya serikali, tena skota. Ikikosekana hiyo skota maalum hiyo, inabidi asije siku hiyo mahakamani. Kwa hiyo alikuwa anatumia gari zaidi ya tatu ya serikali, na kesi pale ameshindwa. Ilitakiwa hukumu iongezeke, lakini haikuongezeka. Na nilipofuatilia pale wakasema mpaka kesi ishe. Kesi ilivyoisha nilifuatilia zaidi ya mara tatu ile document sikuipata mpaka leo. Hiyo document ndio wanasema wanaweza ikipatikana yule bwana alikuwa gerezani aletwe asaini pale, ahidi pesa ataitoaje, kwa sababu katika kuhangaika mimi, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa simfahamu, kwa hiyo sijui kabisa alipokuwa anakaa. Nilichokuwa nimekifanya, wale maaskari magereza waliokuja wamenisaidia, nimepata namba serikali za mitaa alipokuwa anakaa na namba ya dada yake, na tukajaribu kufuatilia kule. Yule mwenyekiti akasema alikuwa hamfahamu kama yeye ndio Scorpion, anajua, alikuwa anajua tu kwa jina la Salum Njwete. Akasema basi nitakusaidia, ikitokea mimi nitajua cha kufanya. Lakini mpaka sasa wala sijui pesa mimi nitaipataje, kwa sababu sijui hata akitoka gerezani nitampata wapi. Ni kitu ambacho mimi sikijui, wala ni mtu ambaye simfahamu, wala katika kutafuta sikupata mali yake, labda kuna mahali tunaishikilia, wala sikupata. Kikweli nahitaji msaada wa kiserikali na msaada wa kisheria.
Sasa unaiambia nini mamlaka husika swala hilo? Mwisho kabisa, yani unaiambia nini mamlaka husika?
Kiukweli nahitaji msaada kutoka kwao, nahitaji msaada wanisaidie niweze kupata haki yangu, kwa sababu mimi ndio nimekuwa tayari mlemavu. Nilikuwa napambana kweli, nafanya kazi mwenyewe, nategemewa na watoto na mama na kila kitu, lakini siwezi sasa kuwa tegemezi hivyo. Watoto wangu sina mtu wa kumwachia, lakini napambana nao mwenyewe waweze kuishi, waweze kusoma, waweze kupata mahitaji yao yanavyotakiwa. Lakini kwa matarajio yangu kwamba nimsaidie mama yangu, tayari imekuwa kwangu ni mtihani. Kwa hiyo nahitaji serikali inisaidie, mamlaka husika, kwa sababu ni kesi ilikuwa ni ya jamhuri na mimi ilikuwa ni shahidi. Sasa inisimamie kwa hili niweze kupata haki zangu stahiki kwa kweli.
Wakati hayo yakiendelea, taarifa za kuachiwa kwa Scorpion kutoka gerezani kwa mpango wa parole nazo zinazidi kuzagaa, huku ikielezwa kwamba tayari mipango ilishaanza na inaelekea kukamilika. Kilio alichokitoa Saidi awamu ya kwanza anarudia tena kukisisitiza, akilalamikia kwamba wakati Scorpion anahukumiwa kifungo hicho alihukumiwa pia kulipa fidia ya shilingi milioni 30 ambazo kwa mujibu wa Saidi mpaka sasa hajapewa hata senti 5.
Nataka ili swala la viongozi wangu liwafikie, kwa sababu ni watu ambao nawategemea, na viongozi wangu ni watu wema sana. Viongozi wangu wa Tanzania ni watu wema sana. Hata mbunge wangu Bonnah Kamoli pia naye alimfikie, pia mkuu wa mkoa wangu.
Bila shaka mamlaka husika zitaupata ujumbe huu na kuangalia namna ya kumsaidia Saidi ambaye tangu alipotobolewa macho na kupewa ulemavu wa kudumu, maisha yake yamepoteza mwelekeo kabisa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank, kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.